Mungu hajawahi kutengeneza roho ya kukata tamaa. Anasema ametupa roho ya nguvu. Ndivyo anavyozungumza. Hajatupa roho ya woga, hajawahi kuitengeneza roho ya woga. Swali langu liko hapa, unaona mpaka wapi? Kwa mtu ambaye anaona mbali, hatishwi na matamko ya watu, hatishwi na maneno ya watu, hatishwi na matusi ya watu. Anajua mahali anapotakiwa kwenda. Na kwa kadri unapofanya vizuri, kwa kadri wanasema vibaya. Lakini kwa sababu una picha ya kule unakwenda, wewe shikilia picha. Watu wakikwambia unaenda wapi, waambie na picha kubwa. Ninayo picha kubwa. Hawaoni kwa sasa, lakini nimebeba kwenye moyo picha kubwa. Nimekwambia hivi, una wazo la kuwa na duka kubwa, usikae na mtu ambaye anataka achukue karanga kwenye kiboksi. Ukimuuliza utauza karanga hivi mpaka lini, anasema mpaka siku Yesu akirudi. Mpaka Yesu arudi, mimi nang'ang'ana na karanga kwenye kiboksi mpaka Yesu arudi. Does it make sense? Mungu ni Mungu wa maongezeko siku hata siku. Anasema si vibaya mwanzo mdogo, lakini mwanzo huwa mdogo, hauwezi kubaki hapo, huwa unaongezeka siku hata siku. Hata wewe ulipozaliwa, kwani ulikuwa mrefu hivi? Sasa kama unajua kabisa wewe ulizaliwa haukuwa mrefu hivi, nini kinakusumbua sasa hivi usianze na mwanzo mdogo na ukaendelea? Kwa nini unataka kurefuka kwa ghafla? Lazima kuna vitu vingine, na vingine vinahitaji gharama. Wakati umezaliwa, kuna watu wengine imewachukua mpaka miaka 2 ndo wanaanza kusimama. Wengine imewachukua mwaka mmoja, wengine miezi 7. Tunatofautiana vile vile, na kwenye masuala ya kiroho tuko tofauti vile vile. Kuna mwingine atachuchumalia mpaka miaka 5 ndipo Mungu anampa mtaji wake, na mwingine anachuchumalia miezi 6 na ameshapata mtaji. Isikusumbue, kila mmoja amewekewa kwa namna ya kipekee. Unaona nini? Na kama una macho ya kuona mbali, kitakachofuata baada ya hapo, jealous, wivu, ndicho kinachofuata hapo. Unaona nini? Uliwahi kufikiri mwalimu wa shule ya msingi anamloga mwenzake mwalimu wa shule ya msingi ili iweje sasa? Wote tuko shule ya msingi, sasa unanilogia nini? He? Inaingia akilini. Yaani mwalimu wa shule ya msingi anamloga mwalimu wa shule ya msingi, alafu ili abaki yeye pale kwenye shule ya msingi. Ndio maana Mungu akasema hivi, ijapo wajificha lazima wachomolewe. Kwa nini? Wana jealous. Wana jealous.